Of course naweza nikaongelea kwamba huyo mzee Dr. Shika kutokana na anavyoelezea na mtu ambaye mimi nilipo naye karibu huko Russia ni rafiki yangu ambaye nikamuuliza, "Did you know about this company inaitwa Lensford?" Ilikuwa ni Rusi, akasema no, haifahamu, lakini nikabidi nianze kumwelezea zaidi. Kuna kampuni moja ilikuwa Moscow kwenye miaka 2003 2004, ilikuwa inaongozwa, ilikuwa mkurugenzi wake alikuwa ni mtu mweusi. Akasema yes, kulikuwa kuna kampuni Moscow ambayo ilikuwa inaongozwa na mtu mweusi, na imekuwa ni rahisi zaidi kusema ndio kwa sababu je, huko kuna blacks wachache, alafu ukiwa na title kubwa kama hivyo ndo alikuwa ndo mkurugenzi, it is possible kwa watu kumfahamu. Na ila anasema ni kwa muda mfupi tu, lakini baada ya hapo hakumuona tena, hakuisikia tena hiyo kampuni. Mi na mashaka na nadhani kwamba huyo mtu ni kweli alikuwa na hiyo kampuni. Kwa hiyo msifikiri kwamba ni mbabaishaji, he is not a crazy. Kiukweli, kwa maelezo ambayo nimepata kwa rafiki yangu, anasema ni kwamba yeye alikuwa anaijua hiyo kampuni ilikuwa miaka ya 2000 na alikuwa mdogo sana, 2003, 2000 na ngapi, hana uhakika zaidi ilikuwa ni inaongozwa na nani. Lakini ukiangalia tena kwa Dr. Luis Shika alikuwa anasema alikuwa na wahasibu wake. Nimejaribu kumwangalia huyo mhasibu na watu the way wamemtype, sasa blogs nyingi za Tanzania zimemtype kama Shaova Island. Ukiangalia kwenye Google huwezi kuipata, inatakiwa iandike kwa Kirusi Shaova Island, na ukisearch hiyo Shaova Island kwa Kirusi itakuletea ni mtu ambaye anamiliki kampuni iliyoanzishwa 2005, na ukiangalia the way Dr. Luis Shika ameelezea kwamba aliondoka kule 2004, so soon baada ya 2004 kuondoka 2005 tu huyu Shaova Island akawa ameifungua kampuni yake. Kwa unaona kama kuna mahusiano hapa katikati hapa, na huyu Shaova Island kwa sasa mpaka ana application yake Play Store ambayo imeweza kuwa downloaded na watu takriban 1000 kwa sasa. Ni kampuni ambayo inaitwa Zachas Business.